Bwana, karibu sana kwenye exclusive interview. Leo naongea na kocha wa boli Zuberi Mkalaboko. Tunazungumza kuelekea michezo wa Azam FC dhidi ya Young Africans. Point ya msingi, maoni yako tuachie hapo chini na usisahau kusubscribe ili namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 ya burudani na michezo. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, Brand Hotel na J&R Mtita Unisex Saloon. Kocha Zuberi Mkalaboko, tuingie upande unaofuata, ratiba vile ambavyo ilivyo. Young Africans anapumzika siku ya leo, kesho Jumapili ana mchezo dhidi ya Azam FC. Kwa unavyoona Azam wameanza kurejea sasa, tukiona mchezo wa mwisho wakiwa wameshinda. Tutegemee pia utakuwa ni mchezo wa aina gani, dabi ya Mzizima aina gani, ikiwa pia wana kocha bora kwa upande wao. Umezungumzia hapo swala la kocha vile ambavyo wanavyocheza, compare pia na mbinu za Ibenge.
Azam na Yanga ni mechi ya kuviziana. Makocha wote hawa wanapenda wa kushambulia ukiwa unafanya makosa, sio wa kulazimisha kufanya makosa. Ibenge na Pedro wanafanana, wanataka kushambulia ukiwa unafanya makosa, sio wa kulazimisha kufanya makosa, kwa kutumia uwezo wa wachezaji wao. Bahati mbaya sana kwenye mchezo huu ambao utachezwa hiyo Jumapili, kuna upande unakosa wachezaji wabunifu zaidi ambao wanaweza wakalazimisha makosa mengi. Na maana Yanga kumkosa mtu kama Pacome kuchagiza mchezo huu pia unaipotezea nguvu ya mashambulizi. Japo uwezo wa kucheza wa Young Africans na kipana kikosi chao linaweza lisiwe pengo kwa sababu namna ambavyo kocha ataliziba. Lakini kiukweli Azam wana timu nzuri ila haina muendelezo kwenye ubora wa kucheza.
Na timu nzuri
haina muendelezo kwenye ubora wa kucheza hawa Azam. Ndio maana unaweza ukashangazwa wanafungwa mechi za ajabu, unachanganyikiwa. Lakini kuelekea mechi ya Jumamosi, Jumapili dhidi ya Young Africans, bado Azam wanaingia kama timu ya pili.
Azam bado wanaingia kama timu
ya pili kwa sababu na mheshimu Ibenge na mheshimu Azam wakicheza, shida yao hawakupi ubora wa mechi kwa muda wote. Wanaweza kweli wakaja mechi hii ugly wakapambana, lakini yapo makosa ambao huwa wanayafanya kwenye mechi. Kwa nategemea kuona moja ya mechi ambayo inaweza kuwa ni mechi ya kuweza kuonesha dira ya msimu wa Yanga. Sasa Yanga Africa sasa anafahamu mechi kama hii anahitaji sare au ushindi. Kwa anakuja na tempo ya kati. Wewe ambaye unakuja unakamia, manake kuna wakati mwingine utulivu wako wa kucheza na maamuzi ndio utasaidia kufanya maamuzi kwenye mechi. Bahati mbaya hizi timu kufanya maamuzi ndio shida. Na Azam rejea uwezo wa kufanya maamuzi kwenye mechi ngumu nao wana changamoto. Kwa ni mechi ambayo mimi naitazama hii inaweza ikatoa sare.
Unaweza kuiona sare.
Unaweza kaiona sare na usishangae.
Kwa unavyomuona kocha Ibenge, labda pengine ubora wake vile ambavyo wakitajwa jina lake ni kubwa barani Afrika, kinachomfelisha pale Azam ni timu au yeye mwenyewe ni mbinu zake?
Ubora wa wachezaji. Ubora wa wachezaji. Ubora. Sababu ukitazama timu yake ni ubora wa wachezaji aliokuwa nao. Timu wakati mwingine inafeli na quality tu. Mpango wa kocha mzuri, lakini ufanisi hauonekani kwa sababu yani unaenda kusukuma mzigo wa fuso kwenye toroli. Ibenge Azam mzigo wa fuso na usukuma kwenye toroli. Ubora wa wachezaji.
Quality ndogo, ina maana alikuwa Al Hilal Omdurman alikuwa na quality kubwa sana.
Baadhi ya wachezaji bora sana. Lakini kuna washambuliaji pale anahitaji nafasi nyingi afunge. Kwa hiyo tabu ya Azam na Ibenge ni mzigo wa fuso unasukuma kwenye toroli. Ubora wa wachezaji, wala kuna kitu kingine. Tunaona mechi zao wakati mwingine hawa vipi hawa? Ubora, sababu unamzungumzia Ibenge kimataifa, unamzungumzia Ibenge huko loko. Ubora wa wachezaji wake. Wanaanza maelezo, viwanja vya mikoani vinatusumbua miaka yote, viwanja vya mikoani hawavijui. Si wanakwenda huko mikoani. Ubora tu wa wachezaji ndio nawatafuna Azam.
Tunategemea competition itakuwa kubwa sana kwa upande wa Azam wakati Ibenge anakuja hapa.
Lakini kubwa ni kwamba quality ya wachezaji. Kwenda kweli ana timu, unaona kabisa huyu hapa tunambebesha mzigo kichwani wakati unatakiwa ubebe kwenye gari. Mzigo wa gari unabebwa kichwani. Kwa hiyo unaona ni quality ya wachezaji.
Upande wa Young Africans nini wakifanye zaidi? Tumeona ni mchezo ambao unakuwaga mgumu sana kwa upande wao dhidi ya Azam kwa misimu kadhaa.
Yanga kwenye mchezo wa Azam wana nafasi kubwa kushinda. Wana nafasi kubwa sana ya kushinda. Kwa sababu ya staili ya kucheza Young Africans na aina ya timu waliokuwa nayo na namna ambavyo kocha anaweza kubadilisha button. Unakosa Pacome lakini uweze kubadilisha button kocha nao. Ninachokiona kwa Yanga Ambacho ni udhaifu wao sasa, uwezo wa timu kurejesha mpira baada ya kuupoteza. Kocha hajatengeneza sprinters. Wao sprint wachezaji wao wakipoteza mpira. Azam wanacheza counter. Sasa makosa kama hayo ambayo mko disorganized yanaweza kuleteni shida. Ndio kitu ambacho nakitazama.
Na tukiangalia kwa sasa ni nani ambaye tunaweza kusema kama anaibeba Young Africans? Maana mara nyingi ilikuwa ikionekana kama Pacome ndo anaibeba. Kwa sasa mchezaji gani ambaye ni muhimu sana kwenye timu?
Kwanza Yanga wapo kama timu sana. Kwenye ufungaji utasema Depu kwa sababu anafunga, lakini wako kama timu sana. Na mapungufu yao yote wanacheza kama timu sana. Hicho ndio kitu ambacho nakiona kutoka kwao.
Sawa sawa. Neno la mwisho kocha Zuberi Mkalaboko, nini ambacho unawaambia wadau wa soka kuelekea mchezo huu wa dabi?
Ni mchezo mgumu, lakini bado Young Africans wana nafasi kubwa. Na rekodi ya Azam na Yanga inajulikana. Mechi iliyopita ilikuwa sare, msimu uliopita kuna mechi moja kafungwa Azam, nyingine kafungwa Yanga, unakumbuka? Lakini kiukweli mechi ngumu.
Siku mbili ambazo wamekaa hizi Young Africans, labda pengine ratiba inaweza ikawaharibia.
Kikanuni zinatosha kwa sababu wachezaji wanajiandaa na mashindano ya msimu mzima. Kuna Messi Sako na Mako Sako wanajiandaa na msimu mzima. Inatosha. Visingizio visiwepo.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Tumezungumza vitu vingi sana. Pointi ya msingi, tuwekee comment yako hapo chini, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, gusa button ya subscribe. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tupo kwenye Instagram, Facebook na TikTok JR Mtita TV. Bana, udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Na hawa KP Auto Color wanajivunia kuuza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo utapata rangi mbalimbali kama Standard, Tina, 2K, Puti, zote zinapatikana kwa bei nafuu sana. Kama wewe ni fundi wa magari au mpiga rangi magari au wewe mmiliki wa gari au mmiliki wa garage, basi leo hii mteja wako ili aone kazi yako ni bora kabisa, chagua rangi bora kutoka KP Auto Color. Lakini pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, wanaskani sample ya rangi na wanatoa rangi halisi ambayo itakuwa inahitajika. Tembelea Instagram page yao @kp_auto_color. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya update nyingi zaidi.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.